Maybe nikuitie doc, but amesema some well wishers walimleta hapa
Saa ngapi nini ilimfanyikia?
3 days ago.
Oh my God, Sandra. Are you well? How are you faring on? I'm here, okay? Sawa, niko hapa. I'll take care of you, sawa? Sasa daktari amesema nini mbaya na yeye? Oh my God.
Bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa umeweka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Weka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una account credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakumbuka kufuliza, unafuliza, una buy bundles,
Mm.
Ai, na sio ni form.
unafuliza, like unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Yo. Eh, tuke. Ah.
Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida, tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Wow. Kinda niko na kauso kana furaha manze. Sitaki sijui niseme aje, sijui nianze aje, but one thing naweza sema shukran. Shukran. Shukran kwenu nyi wote manze. Vile mmekuwa true, vile mmekuwa like history ya Sandra kuna mtu halali juu yake. And I guess your prayers manze ime come through. We in a modern hospital whereby tumepata one of our fans, by the way, is a doctor in here. Alituambia ameona Sandra. So we in here to get to know kama ako poa, kama ako aje. Nimesha inform watu kadhaa. Tafadhali guys, let's get in and know whether tujue kama kako aje kasichana ketu. Unajua tumeka miss kila mtu offset. Tuingie hivi. Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Aha. Niite Director J. Niko hapa kuona client fulani.
What's the name of the client?
Mgonjwa. Ha?
What's the name of the client?
Sandra.
Sandra.
Yeah.
Okay, about Sandra, you'll wait a little while, you see the doctor. The doctor will explain to you everything about Sandra.
Ako hapa.
Eh, ako hapa.
Sawa. Ningoja wapi?
Keti tu hapa kidogo ungoje.
Asanti. Yeah. Hapa ndugu yangu unaniona ama nikae hapa?
Unaweza kaa mahali popote. Adjust it.
Sawa.
Kwa hivyo leo tunampata.
Bwana we. Manze. Manze nimekuwa silali, nimekuwa mpaka ofisi yangu yenyewe sikanyagi.
Tumezunguka.
Bana.
Utaingia hiyo room, ingia hiyo room uongee na huyo daktari.
Eh? Wako? Okay, sawa. Let's get in. Niajeni? Yeah. Yes.
Karibu.
Bwana daktari, habari?
Yes. Salam.
Pole kwa kushtukia na hizi.
Okay.
I hope maybe huko unajua sijui. Okay, my name is Director J and I'm here to see my client, of which ni mgonjwa wako. Nimepata habari yako huku. Sijui kama unajua by the name Sandra, a girl by the name of Sandra.
How are you related to Sandra? Who are you to Sandra, first of all?
Okay. About the doc mwenye aliniinform, I guess anafaa kuwa ashakwambia. Mimi, okay, me I'm a presenter. I have my channel, My name is Director Jay from True K TV. You can search kama uko na net hapa, you get to know me vizuri.
Okay.
But I guess hajakwambia kitu yoyote huyo daktari mwenye alinipigia.
Okay, we were informed that some crew members are coming here to see their colleagues. That's why I was asking if you are a colleague, you are the husband, you are the brother, and so on and so on.
Oh. Oh. Okay. So in this case she's my client. Amepotea, hatujaget kujua exactly. She just went missing from the hotel she like nilikuwa nimemchukulia hoteli mahali fulani and has from there hajaipatikana tena. Alionekana last akiwa na earphones tu amevaa kwa masikio. Hajaionekana tena. Hatuna clear information. So ni kitu like hadi makarao wako ndani. So wakati nipata hiyo habari nikafika mbio mbio kwanza niget kujua kama kweli ni ukweli. Sijui kama ako sawa ama ako aje.
Okay, it was like 3 days ago.
Yeah.
The patient was brought in by some well wishers. They found her unconscious. Vile walimleta, tukamhudumia. Up to now, we are still taking care of her. She has improved, her health has improved, though she's still confused. Eh? Yes. But the people who brought her were not so much familiar with her. They just brought her because they have had a lot of cases like those. People bring patient. Yes, because we don't discriminate everyone. Everybody. Kazi yetu ni ku take care of patients. That is our work as Pipeline Modern Hospital. So the patient is doing well so far. We have been looking for the relatives, friends, but we have not gotten any information until one of our colleagues who is a viewer of your channel noticed her and told us that I know this lady, she's in another channel, I saw her. So I think he contacted you. His name is Daniel. He contacted you. When he contacted you, he told us that you are coming. So I'm the one who has been on managing her together with some nurses. Yes.
Okay, can I get to see her please?
Yes, you can.
Thank you. Hiyo ndo kitu ya maana sana kwa sababu ni kitu imenikula usiku na mchana, like sijaget kupata usingizi. And sijui nikwambie nini, like I just want to see her. Kwanzia hapo ndio niget kujua hizo vitu zingine zote. I listen to like sahii ile kitu iko kwa mind yangu ni where is Sandra? Hiyo ndo question, unaona?
Yes.
Relatives kila, unajua wakati umechukua mtu, wakati umemchukulia kitu kama hiyo, kesi yote umewekelewa wewe.
Yes.
So everyone wao wananiambia niwaoneshe mtoto wao mahali yako.
Yeah.
And she is only 19 years old, you can imagine. So yeah. Can I, yeah, tafadhali.
Get it because a lot of we have handled such cases. We know the pressure behind it. I know as you as a producer and the current market situation, there's a lot of misinformation and people may misinform others, people misinterpret things, and you might find yourself in a bad situation.
Very true.
But lucky enough, we're having her. She's in one of our wards. I will take you there. Yes.
Thank you.
Okay.
Unaweza nipeleka sahi?
Yes.
Asante. Guys, manze, shukran. You are doctor?
I'm Dr. J.W. Msumba.
Doctor?
J.W. Msumba Joseph.
JW Musioma.
Yes.
Oh, that's nice, Mr. W Musioma. And this is Modern Pipeline.
Pipeline Modern Hospital.
Yeah.
As you can see.
This is Pipeline Modern Hospital. Guys, thank you by the way kila mtu. Jana nilikuwa kwa barabara and I like more than sitasema almost 100 people waniuliza where is Sandra, where is Sandra? Hii ndio jibu manze. Tafadhali let's get to see her. Tafadhali, tafadhali.
Niweke kamera on.
Eka on.
Niweke on.
Akaona.
Weka on lakini
Yeah. Huko ni ward 8 ama ni 10.
ward 10.
Yeah. Wow.
So, here's Sandra. Sandra? She's a little bit asleep.
Wow.
Sandra?
Walai ni
Hello, Sandra.
Sandra.
Hi. Kuna wageni wamekukuja kutembelea.
Mambo. Mambo, mambo Sandra. Sasa.
Wow, hebu doc, tulie kidogo tuongee. Sasa uko aje? Umekuwa aje? Sandra, ni director Jay, ni mimi. It's me, yeah. Mambo? Kwani kuna shida yote, doc?
Aongee ama
Like,
Okay, she, as I told you, she's a little bit confused, eh? So give her time so she can adjust. She's used to seeing medics alone, eh? So akiona sura mpya kidogo according to the current situation, anakuwa confused. I know she's used to you, but at the moment when confusion set in, person tend to have a retrograde amnesia kidogo, but she will come to terms kidogo. Just give her time, she'll be okay. From the way she came and now, she's better than the way she came in. So mpe time kidogo, let me talk to her. Sandra, hey, hello. Unamjua? Unakumbuka nani, Sandra? Mom. By any chance unajua mama yake? Can you get in touch with the family member so that maybe she can
yeah, nimeongea na mamake. Nimeongea na mamake. As a,
Anybody who can be in touch right now, family who is closer, mwenye amekaa naye a little bit longer so that she can remember about that. Like a sister, brother.
Mom, sis.
Yes.
What about the sis?
Ule sister yake.
Ule sister yake anaweza kuja.
Ule crazy ule.
Hata fanya maneno hapa.
Unaonaje? Alisema mamake alisema nani
Lakini I don't think
the sister alisema mamake ako in a critical condition na since then sijapata call ya mamake, unajua. Sister yake ndo amekuwa akinisumbua tu peke yake.
so ni sis. Ni sis anaweza. Let us just try the sis.
Tumwambie sahi.
Si stretch sana, Sandra, songa kidogo, si stretch sana. Eh?
Wa,
Fanya aje?
wa.
Utapigia sister yake?
Acha nione kama atapatikana. Doc, si unaweza tulia kidogo ama uko sawa wewe?
No, I'm okay. This is our daily dues.
You okay? Yeah. Lakini nimeshukuru hata kama hajanijua, nimeshukuru tu kumuona.
Ah, finally, finally.
Yeah.
Hello.
Nakwambia
Eh,
uko around Nairobi ama umerudi?
niko tu around Nairobi.
Okay, ndio nauliza like tuko OC, tumepata Sandra hapa OC inajiita Modern Hospital Pipeline.
Sandra.
Yeah.
Sandra amepatikana.
Yeah, ndo nakwambia. So unaweza get
Hospitali gani hiyo?
inajiita Modern Hospital. Okay, wewe uko wapi?
Ehe.
Uko wapi exact?
Niko tu around, niko tu within.
Wapi?
Niko within, si mbali sana. Unaweza niambia iko wapi nikuje?
Ukuje sahii unaweza fika?
Eh, naweza fika.
Okay.
Just tell me iko wapi?
Ha?
Iko wapi hospitali?
Iko Pipeline. Ukifika Pipeline stage nipigie.
Iko Pipeline. Ehe, acha niandike. Ehe, Pipeline.
Ukifika Pipeline stage wewe ni call tu.
Ehe. Sawa sawa, very fast. I'm coming there in a few.
Sawa.
Sawa sawa.
So I guess we will have to wait for her.
Tabidi. Sandra. Sandra. Mambo?
Sir, I guess naona tunaenda kuongea hivyo na doc tukiongojea the sis, then we come tujue.
So fiti. Sandra, unaweza kumbuka nani mwingine labda ushaongea naye hivi? Sandra, unataka tukuitie nani?
Mom.
Eh?
Mom.
Mama. Do you think it's a good idea kumpigia mamake?
The situation ya mom, kulingana na vile ninajua, we are not so sure if the mom is ready to, like, no. I guess let us just deal with the sister first. Then from there tutajua.
But unajua mimi story ya mamake na ICU mi sikuamini for real. Okay, but anyway, let's wait for guys, we're going to wait for their people. Tawaita wote, taita sister yake ndo since ndo namjua saizi. Yeah, and I get to talk to nini? Daktari. Karibu kuja tafadhali. So, nitaita sister yake ndo ako around. Naweza muaccess sahi kufika ndo nimeongea na yeye.
Yes.
But anaita mamake. So about the bill and everything itakuwaje maybe?
Okay, currently we cannot talk about the bill kwa sababu she's not yet well, eh? But once she's that very fit, the confusion is done, she have finished her medication, we'll give you the total bill. Yes.
I hope tu atakuwa poa. Like kuna kitu mlipata amefanyika, like anything ulipata? Huh?
Nothing that she was not assaulted, eh? Any kind of assault, no. She was, physically, she was okay.
Physically she's okay.
Yes.
Okay. That's good manze. What about the people wenye walimleta? Wanakaa aje hivi labda ukiweza ulikuwa wewe akiletwa?
No, she was brought through the emergency room. So when the client who is unstable is brought in the hospital, usually they come through the emergency room. So I was just called, there's a patient here.
What about them? Hukuwaona? As in, si lazima wewe.
No, that priority yetu haikuingi that much, but they were caught, walionekana kwa kamera. They're just not very familiar faces.
Not very familiar. Ni wanaume ama ni wanawake?
There was two ladies and a man.
So walikuwa watatu.
Yes.
Okay.
Yeah.
So anything suspicious maybe mliopata mlipata kwake, maybe anything tu inakaa hivi hivi. About the guys, walikuwa wanakaa ni kama wanamleta tu washtukie wamwachilia waende, ama they like walikuwa Samaria wema? Ukiangalia hiyo footage, maybe if it's possible unaweza nionyesha hiyo footage if it's possible tafadhali.
No, for security reasons, no. And for what they told us is that they found her unconscious on the road, so they brought her to the hospital.
Okay, you know doc, this is a serious case. In this case, like sikwambii mi si ati naona niende ni explore. Ni mi nataka kuona kwanza na kama ni possible because I'm working with DCIs. So tunaweza waweza kuja hapa wa command. Ndio nauliza if it's possible. Nione tu, nataka kujua cause kuna story behind kupotea kwake. I know. Unaona, kwa sababu kuna kesi inafuatilia kumuhusu na all of a sudden amepotea, sijui ni nani. So I want to know whether ni our say ama I want to know the faces of those people.
The faces of those people.
Yeah. If possible.
Okay.
If possible. And
I will inquire with the management first, eh? And I'll let you know about that.
I'll appreciate. I'll appreciate.
Let you know about that. Yes.
Asante. For now, let's wait for her people. But ningetaka kujua sana cause ni kesi imenikula kichwa sana nifike hapo.
Yes.
So asanti sana tena, nitakushukuru mara ya tatu kwa kumpata. Ako sawa.
Okay.
Asante. Nashukuru.
You let me go back and continue with my duties. If in case of anything, let me know.
Acha tumngoje tu hapa.
Okay.
Haina shida. Asante guys, let's wait for our people here. Leo sitoki hapa. Sitoki hapa and I Guess huku ni kusafi vizuri, si ndio? Si haja kai kunini.
Yeah, it's environmental.
Usi stretch mkono sana. Stretch mkono. Hey. Sawa. Yeah. Hivi kombe la dunia katika.
So director, what do you think is our next move?
Huyu anapiga sister yake.
Ah,
Hello.
Nimefika hapa Fedha stage.
Hello.
Hello.
Aha.
Nasema nimefika hapa Pipeline stage.
Oh, okay. Ni sawa basi. Acha tukukujie. Sawa.
Naambia mtu wa pikipiki anilete mpaka kwa hiyo hospitali. Amesema si mbali na hapa.
Oh, kuna mwenye anajua hapo?
Kuna mwenye amesema najua hapa.
Okay, sawa sawa basi. Si mbali hata.
Sawa, I'll be there in a few.
Sawa, acha nikujie. Harakisha, mwambie harakishe.
Sawa sawa.
Okay.
umefika?
Nasema fika host nini? Hapo nini? Hapo pipeline stage. Mtu wa ndugu anasema nini? Anasema anakuja, azina atamchukua mleta hadi hapa nje. Hivi kombe.
Guess you'll have to wait.
Eh?
Guess you'll have to wait.
Yeah. Mma tufanyaje? Sasa tubaki hapa. Acha mimi niende nika nini?
Sasa haina shida, so you can do that.
Sawa. Angalia kasichana ketu walai. Wa. Hivi kombe la dunia tufikagi wai na waza. Tatizo ni timu uongozi ufai. Wa. Eh. Hivi kombe la dunia tufi. Oh, hello. Popo mambo?
Poa, ako wapi?
Ako huko. Huko ndani.
Ako hapa, alipatikana saa ngapi? Nani alimleta huku?
Okay.
Ako aje sahi?
Acha tufike tusikie manze. Kuna doc manze atakuelezea kila kitu. Mimi pia.
Sawa sawa.
But I guess sijui tu. Sisema sijui.
Sandra! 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 How is you, Sandra?
Ah, pole amando pole pole.
Sandra! Sandra!
Ona, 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 ona. She's not okay. Tafadhali, pole pole tu.
Sandra! Sandra!
Ona.
Can you see me?
Cheki, pole pole tu. Like doc amesema yuko fine.
Oh my God.
Like
Sandra. Can you see me? Sandra, unaniona? Sandra, sweetheart. How is you? What happened to her?
okay, cheki, kaa tu hapo alafu pole pole tu.
Nini ilimfanyikia? Sandra?
Ngoja kiasi. Sandra, unajua huyu ni nani?
Sarah.
Sandra, it's me. What happened to her?
So maybe nikuitie doc, but amesema some well wishers walimleta hapa
Saa ngapi nini ilimfanyikia?
3 days ago.
Oh my God, Sandra. Are you well? How are you faring on? Am you okay? Sawa, niko hapa. I'll take care of you, sawa. Sasa daktari amesema nini mbaya na yeye? Oh my God. Sorry mama, sorry. Your sister is here. Daktari amesemaje?
Amesema she's a bit confused. Like I guess acha si tuite doc, si ndio? Acha nikuitie tu yeye muongee naye.
Ni sawa.
Doc. Aha. Hivi. Hivi.
Yeah. Doc. Huyu ndo sister yake?
Yeah.
Yeah.
Doctor, what happened to her? Is she well? Will she get well soon?
You are?
I'm her sister. I'm Sarah, her sister.
Yes, sir. She'll be okay.
She'll be okay. What happened? How did she get here?
She was brought by well-wishers who found her in the road and brought her here.
What is the cause
Because of what?
of the way she is? Why is she in the drip or something? She that ill?
Okay. Yeah, according to the lab results, yeah, and our assessment, major cause of our situation is psychological.
Oh my God.
You as a family, maybe you know better why she's in that situation.
Sarah, Sandra, Sandra, it's me, Sarah. She'll get soon.
She'll be okay. She has improved very much. Eh? Yeah.
Has she eaten something?
Yeah, she tries to eat.
Okay.
Yeah.
You'll be okay, okay.
Okay. What do you think? What about your mom? Yeah.
My mom, she's not around even. I'll try and call her and see how she is. Because the last time I checked, she was in the hospital because of her.
So if the mother have medical issues, you can find a way of telling her.
She had stress because of Sandra.
Yeah.
She was lost for some days.
Maybe telling the mother will improve her health. Eh?
Is it true?
Yes.
Because she's worsening, I don't know.
When a person is stressed, and the cause of stress is revealed, like us, the mother will be feel well because the daughter is okay. She's not feeling that very much well, but she's okay. You have found her. She's improving health-wise. So I think the best course of action is to inform the mother that she's okay. She's undergoing treatment in the hospital. Yes.
When will she be discharged, if I may ask?
Okay, that will depend on the way she will be improving. Yes. But from where she came from, the situation she was in, up to here, we are approximating 2 to 3 days, she'll be okay. And we'll discharge and come back for monitoring every day for reviews and checkup. Yes.
Okay.
We'll talk more in the office. Eh? I'll give you the more information, you as the sister and the mother if she'll be available.
Okay, I'll tell her.
Okay. Have a good day.
Thank you.
What do you think hiyo info nafaa kuwa hapo ama utafahamu? Like,
Okay, because of patient confidentiality, some information withheld from the public.
okay.
Yes.
Okay. But right now she's my family.
Yes. But the public, I'm talking about the camera.
Okay.
Yes, yes, yes.
Sawa, mimi sawa sawa.
Okay. Okay.
Asante.
Thank you very much, doctor.
Okay. Welcome.
Asante doc.
Okay.
Oh, madam.
Yes?
Sasa sijui kama utakaa hapa na yeye ama what will happen next.
No, I'll just stay here with her. She's my sister. After long, long days, she's back. I'll just stay here with her.
But God is good.
But we need to find the person behind our kidnapping.
Yeah, obvious. That's why nimemwambia hata wale hao wenye wanasema ni sijui hao well wishers wenye walimleta, I want to see the faces of them.
Yeah, we need to find out who is that who brought her.
What about Abdallah? Mshaongea nao tena?
No, I've not talked to Abdallah. Who could be the person behind who brought her here and who kidnapped her? We must find out from the doctor about the well-wishers.
Okay. Guys, I guess I'll have to cut it From here. Kwanza saa hizi, anything else will update you guys. Thank you for being true. By the way, I don't know whether niliwaambia the way I got to know she's here. Like I said before, sijui kama get clear. One of you, let me say one of you, manze. So the way Mr. Director is like, najua mi nakutana na mtu by the way ananiambia kitu na feel na mfeel venye anani feel. You guys are true, you know. So like this doc ametusaidia sana, ametusaidia sana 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 sana. And those guys who are investigating, in a few watakuwa hapa, niko sure. And niko sure tu tutashika huyu mtu ama whatever ili happen, sijui venye kuli happen, but tutaget kujua ukweli. I guess ukweli ndio utatutengeneza. Hope leo huko mad kwangu, uko na hasira na mimi,
No. I'm just happy because I found my sister back.
so tunaweza ongea sasa.
Yes.
So guys, asanteni. Yeah, I know you're also mad with me. Mwenye nimekosea tafadhalini, I'm sorry, but we are here together forever, right?
Yeah.
So I love to end it. Keep subscribing guys, manzi, keep liking the video, the way you're commenting. I can't say like keep commenting because you do that. You always do that. So keep liking the video, keep subscribing. Road to 100K. I know it's possible. One Kenya, one love. Yeah, so doc, si imefika mahali tukawa tunaondoka, lakini kabla niondoke nilikuwa nataka confirm vitu kama mbili tatu about security ya hapa, kwa sababu kuna mahali tume disclose hii EOC na manze kama venye nilikuwa nimekuambia hii kesi kuna vile iko true, like iko serious.
Yes.
Like sitaki security hapa iko aje?
Hii hospitali iko very secure. Number one, tuko na security personnel wetu. We have like five security personnel wa mchana na usiku, so there's no single time utakosa security personnel. Eh? Another thing, there's nobody who is access to the wards without the being given an alert by the management. Number three, the room that Sandra is in the most secured room anywhere. You see where it is. It's located in a very secure place.
Nimesikia ma noise noise, sijui zilikuwa zinatoka side gani nikiwa hapo.
Okay. You know, it's ni huko the other side of the building.
On the other side of the yeah. Okay.
Yeah, yes.
Unajua hiyo ndo sababu moja ningetaka kujua, sijaget kujua hiyo noise inatokea wapi. Na pia another thing, like I told you, kuna watu kadhaa na wa suspect, unaona, na kuna wanachunguzwa.
Yes. Yeah. Yes.
So the moment nimesema modern hospital ni kama kuwapatia njia, unaona. So kama iko na security enough, still bado hata hivyo I trusted the management yenye nilimwacha huko. So wacha this time round two of my boys watakuwa hapa, and personally nitashindanga hapa almost daily mpaka apone. Unaona?
No problem.
We have to be brothers now. Kuanzia saa hii lazima unizoee, siko ubaya, lakini as far as tutakuwa, unajua kazi yenu ni ya kuokoa maisha ya watu, na mimi kazi yangu ni ku make sure amepata haki yake msichana.
No problem. Yes. Yes.
Otherwise nimeshukuru sana. Acha nikupatie hii niseme asanti until the next time, si ndio?
Yes. Sawa sawa.
Ndugu yangu, siko sawa?
Tuko sambamba.
Ufiti? Sawa bro. Asante sana.
Okay.
Tuko freshi baridi.
Pamoja. See.